Hii haina tofauti na ile mifuko ambayo tulipiga marufuku, mifuko ya plastiki. Kwa hiyo tunachotaka hizi bidhaa kwanza, hata ambao watakuwa wanazalisha hizi za vifungashio, maana yake wanatakiwa kukidhi sasa viwango vile ambavyo vimewekwa na TBS, microns 30 kama ni upande mmoja, 60 kama ni pande zote mbili. Kwa hiyo pia vitakuwa na nembo ya huyo mzalishaji. Kwa wala sisi hatutakuwa na ugomvi na wafanyabiashara wa sokoni, kwa sababu na wenyewe wananunua kutoka kwa wazalishaji na waigizaji. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema unafumba macho hii, lakini mbaya zaidi sasa unakuta sasa mtu akishanunua mzigo wake sokoni anaingiziwa hivi. Sasa hii kuna tofauti gani na mfuko wa plastiki ambao tumeupiga marufuku? Nadhani mmetuelewa tunachokieleza. Kwa mifuko hii sasa hivi imeanza kuzagaa. Unaweza ukasema huu unaweza kidogo ukauvumilia, lakini mbaya zaidi sasa wamekuja kwa viwango vile vile ambavyo tulivipiga marufuku. Kwa hapa kuna hoja mbili, kifungashio na kibebeo. Tena hivi hapa katibu mkuu, lakini ndio hiyo tu hapo. Hii hapa itakiwa isionekane. Hiki ni kibebeo kabisa. Hiki ni kibebeo, hiki sio kifungashio.